Katika kalenda yetu kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 28, nitasoma mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 28, nitasoma mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Neno hili nalisoma kwa jina la Yesu. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliouagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana. Umetupa neema ya kuiona siku hii ya pekee mno, na katika furaha tulio nayo ya siku hii unapenda kusema nasi kwa neno lako takatifu. Usihi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu utufundishe neno hili, ili neno hili lituimarishe, na kwa njia ya neno hili tupate uzima wa milele. Kwako wewe Yesu Kristo uliye Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, miaka 125 ya Injili katika maeneo haya ya Upare, Mungu ametenda mambo mengi. Mungu ameleta mabadiliko mengi, na Mungu ametuvusha na kutuwezesha katika mengi. Wakati historia ile inasomwa na msomaji, ilinikumbusha na ikanipa kutafakari neno nililoambiwa na mzee mmoja kule Kileo. Kileo ni usharika ambao Injili ilifika miaka mingi iliyopita, lakini Injili ilifika pale kupitia mchungaji wa kwanza kwenye maeneo haya, mzee Andrea Msechu. Mzee mmoja ambaye alifanya kazi na Andrea Msechu kule Kileo aliniambia wazee wale walifanikiwa sana kwa sababu ya mambo mawili. Yaani wale wachungaji wa kwanza na watumishi wa kwanza walifanikiwa sana kwenye kazi yao kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mzee yule aliniambia watumishi wa miaka ile walikuwa wana bidii sana katika kazi. Lakini jambo la pili akaniambia Wakristo na washarika wa wakati ule walikuwa wana nidhamu sana kwa viongozi na kwa watumishi wao. Bwana asifiwe. Tunapoadhimisha miaka hii 125, naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wachungaji wenzangu, kuwakumbusha wainjilisti na watumishi wengine walioko hapa kwamba wenzetu wale walifanikiwa sana kwa sababu walikuwa na bidii kubwa katika kazi, kwenye utumishi na wito wao walioitwa na Mungu. Walifanya kazi katika maeneo magumu yenye hatari nyingi. Walifanya kazi kwa kujitoa na kwa kujituma, na Mungu aliibariki sana kazi ile. Lakini nitumie nafasi hii pia kusema kwa washarika wote mlioko hapa kwamba wenzetu wa miaka ile walifanikiwa sana kwa sababu walikuwa wana washarika wenye nidhamu ya hali ya juu sana kwa viongozi na kwa watumishi waliowatumikia. Tunapoanza sasa safari nyingine katika wito na utumishi huu ambao Mungu anatupa katika miaka mingine ijayo, Mungu atusaidie turudi katika bidii, turudi katika nidhamu, ili tufanikiwe kulijenga kanisa la Yesu Kristo.
Wapendwa, katika neno ambalo nimelisoma tumeona jinsi ambavyo Yesu Kristo amejifunua kwa wanafunzi wake. Ukiusoma mlango huu wa 28 wote utaona matukio mbalimbali yanayotokea baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu anajifunua kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wale wanapokea ujumbe kutoka Mariamu Magdalena na ujumbe kutoka Mariamu yule wa pili, ujumbe unaowajulisha kwamba Yesu amefufuka na amewatangulia kwenda Galilaya. Wanafunzi wanaupokea ujumbe ule, lakini katika mji ule kwa wakati ule ukazuka ujumbe mwingine, ujumbe uliotengenezwa na wale askari waliokuwa wanalinda kaburi lile, ujumbe uliotengenezwa na wakuu wa makuhani pamoja na wazee kwamba Yesu hakufufuka, lakini mwili wake umeibiwa pale kaburini. Sasa jaribu kuangalia ujumbe unaoletwa na wanawake wawili tu dhidi ya ujumbe unaoletwa na wakuu wa makuhani na ujumbe unaoletwa na walinzi wa kaburi na ujumbe unaoletwa na wazee. Kwa vyovyote vile, mji ule ulipokea taarifa hizi zote mbili, lakini ni taarifa zilizokuwa zinawachanganya katika vichwa vyao. Wanafunzi wale 11, Yuda sasa hayupo, wanaamua kwenda Galilaya kuona kile ambacho wameambiwa na wanawake wale. Wanapofika wanamuona Yesu, na wanapomuona Yesu wanamsujudia, lakini neno linatuambia wengine walikuwa na mashaka. Kati ya wale wanafunzi 11 wako waliokuwa na mashaka. Mashaka kwa sababu pengine ya ujumbe waliousikia mjini, au mashaka kwa sababu haikuwa kawaida kwamba aliyekufa anafufuka. Lakini neno linatuambia wanafunzi wengine waliona mashaka. Yesu anataka kuwatuma wanafunzi hawa. Yesu anataka kuwapa kazi wanafunzi hawa. Yesu anao wajibu ambao wanatazamia wanafunzi hawa wakaufanye, lakini anapowatazama anaona wako wenye mashaka, wako wenye wasiwasi, wako wenye hofu. Neno hili linatuambia Yesu akaja kwao akasema nao. Bwana asifiwe. Katika maneno yale aliyosema nao yalikuwa ni maneno ya kuwaondolea hofu na mashaka. Kawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mnayemuona mbele yenu sasa ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna haja ya kuwa na hofu tena, hakuna haja ya kuwa na mashaka tena. Sasa nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Pendwa ndugu zangu, hata katika miji yetu leo mara nyingi zinatokea taarifa nyingi, taarifa mbalimbali. Ninajua kufika katika mji wa Mwanga utakuta taarifa nyingi, ukaenda kule Usangi unaweza ukakutana na taarifa nyingi, ukaenda kule Ugweno unaweza ukakutana na taarifa nyingi sana. Wako watu ambao wanaweza kukaa na kutengeneza taarifa na kuziachia taarifa hizo mjini, taarifa ambazo zinaweza kuleta hofu, zinaweza kuleta wasiwasi, zinaweza kuleta mashaka. Wapendwa wanadayosisi ya Mwanga, hasa katika kipindi hiki cha mpito mnachopita, ni kipindi ambacho chenyewe kinaweza kutengeneza taarifa nyingi. Taarifa nyingi zikasikika masikioni mwenu, taarifa nyingi zikapita hapa na pale. Miji yetu, vijiji vyetu, jamii yetu imejawa na taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazoweza kutuletea hofu, zinazoweza kutuletea mashaka. Kazi ya kulijenga kanisa la Yesu Kristo inahitaji watu waliojasiri, watu wasio na hofu, watu wasiokata tamaa, watu wasio na mashaka. Waimbaji katika wimbo wao, waimbaji walioimba wakati tunajiandaa kwa mahubiri, wamesema shetani Huleta mashaka kwa watu. Analeta mashaka ili watu washindwe kutimiza wajibu wao sawa sawa. Analeta mashaka ili watu wakose ujasiri na nguvu ya kufanya kile wanachopaswa kukifanya sawa sawa. Shetani huwaletea watu mashaka ili washindwe kuifanya kazi ya Mungu sawa sawa. Wapendwa, kama Yesu alivyokuja kwa wanafunzi, ni maombi yangu kwamba Bwana Yesu sasa aje katikati yetu, ashughulike na hofu na mashaka yanayoweza kuwa katikati yetu. Aondoe hali ya kukata tamaa, aondoe hali ya kurudi nyuma, alete uzima mpya, alete nguvu mpya, alete matumaini mapya, ili tuweze kuifanya kazi yake kwa uaminifu, kwa ukamilifu na kwa bidii ambayo Mungu ametujalia. Katika maeneo yale ya kule Kiria na Pangaro, bado Mungu anatuhitaji, tuna mambo makubwa ya kwenda kufanya kule. Lakini sio hivyo tu, hata huku milimani bado wako wengi wanaohitaji kuiona nuru ya Yesu Kristo, na yeye anatutuma sisi, mimi na wewe, anasema nendeni. Tusiruhusu mashaka yakatutoa katika wajibu na huduma hiyo ambayo Mungu ametuitia. Ndugu yangu msaidizi wa askofu mteule Mchungaji Samson Mbwambo, inawezekana hata kwako pakawa na mashaka kwamba hili litakuwaje, lile litakaaje. Wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu mlioko hapa, inawezekana hata kwenu pakawa na mashaka, hili tutalifanyaje, lile tutalitendaje? Wapendwa wachungaji wenzangu na watumishi na washarika wote, yawezekana kwetu kukawa na mashaka. Anayeweza kushughulika na mashaka yetu ni Yesu Kristo peke yake. Ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye mamlaka ya kushughulika na mashaka tuliyo nayo. Akaitengeneza kwa upya mioyo yetu, akaimarisha kwa upya mioyo yetu, tukawa na mioyo iliyo na ujasiri, mioyo inayoweza kukabiliana na changamoto tulizo nazo, mioyo inayoweza kumtumikia Mungu na kulijenga kanisa la Kristo. Mungu atusaidie tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nakumbuka miaka ile ya 98 mwishoni, 99, 2000, 2001 hapo mimi nilipata kujifunza jambo kubwa kutoka kwa mchungaji mwenzetu, jinsi ambavyo alikuwa anafanya huduma yake katika sharika. Ninakumbuka miaka ile tulikuwa tunapangiwa viwango vya sadaka ya misioni, wachungaji wenzangu mtakumbuka. Kushughulika na kiwango kile kwenye usharika mpaka ufikie ilikuwa inakuhitaji kutumia nguvu nyingi sana. Nakumbuka sana kwamba unapewa kiwango kile, unaunda kamati ya usharika, kamati ambayo itazunguka mitaa yote kuhamasisha na kugawa viwango vya mitaa na kiwango cha kila Mkristo. Lakini haitoshi, utaenda kuunda kamati ya mtaa inayosimamia na kufuatilia na kuratibu. Haikuwa kazi rahisi. Na wakati mwingine utafute hata mtu anayefahamu vizuri namna na sadaka yetu ya misioni inavyotumika, akusaidie kuelimisha washarika kwamba jamani, sadaka hii mnayoitoa inahitajika iende kwa koa, sadaka hii mnayoitoa inatakiwa iende Jipe. Utakumbuka kule kusini kwetu, sadaka hii mnayoitoa inatakiwa iende Kizungo, iende Suji, iende Bonde la Ruvu. Upate mtu anayeweza kufahamu inatumikaje, kuwashawishi, kuwahamasisha washarika waweze kutoa, ufikie kila kiwango ulichopangiwa. Sasa mchungaji yule ambaye nimejifunza kwake, yeye alikuwa hahangaiki sana na kamati hizo. Alikuwa hahangaiki sana na wataalamu wa kuhamasisha. Alichokuwa anafanya mwenzetu, anasimama hapo anawaambia washarika, tumepangiwa kiwango hiki kwa ajili ya sadaka ya misioni mwaka huu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutoa sadaka hiyo. Wazee tuwekeeni chombo hapo, sasa ni wakati wa kutoa sadaka hiyo. Alafu wakati ule ulikuwa hauna praise team kama siku hizi. Anachukua maiki yake au hata kama hamna maiki, anashuka kule katikati ya washarika, anaimba, anasema, moyo e moyo, Yesu anaangalia moyo, e moyo e moyo. Atapita kwa kila msharika akimtazama usoni Na kumwimbia wimbo huu kwamba Yesu anaangalia moyo. Sasa wale washarika wanatafakari, kama Yesu anaangalia moyo, kwa vyovyote atajua kule nyumbani nimeacha kiasi gani, kwa vyovyote atajua mfukoni hapa nina kiasi gani. Moyo, moyo, Yesu anaangalia moyo. Bwana asifiwe. Na washarika wale wakamwita mchungaji Moyo. Bwana asifiwe. Mchungaji yule senior sana wakamwita mchungaji Moyo. Nilijifunza jambo kubwa, na kwa njia ile alifanikiwa sana katika kuwafanya washarika watumike kwenye kazi ambayo Mungu amewapa. Wapendwa, huduma hii tunayopewa ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo ni huduma inayotuhitaji tumruhusu Yesu aitengeneze mioyo yetu. Tumruhusu Yesu aseme na mioyo yetu. Tumruhusu Yesu aiguse mioyo yetu. Sisemi tusiweke mipango, sisemi tusiweke mikakati, sisemi tusihamasishe, lakini pamoja na mipango na mikakati na kuhamasisha, lazima Yesu apate nafasi, aifinyange mioyo yetu, aiguse mioyo yetu, aitengeneze mioyo yetu, na yeye mwenyewe atutume shambani mwake. Bwana asifiwe. Yesu anaangalia moyo. Ndugu yangu msaidizi wa askofu mteule, ninajua mara kadhaa utakuwa na mambo yanayokufanya uende kwa wachungaji wenzako. Yako mambo yatakayokufanya uende kwenye kamati mbalimbali, uende hata kwa washarika, wakati mwingine uende hata kwa wacharo. Wale wageni hawatajua wacharo ni akina nani, lakini baadaye mtaelezwa wacharo ni akina nani. Lakini pendwa ndugu zangu, tumruhusu Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie kushughulika na taarifa nyingi zinazopita masikioni mwetu kipindi hiki, na hata kama zinatupa hofu na mashaka na wasiwasi kiasi gani, Bwana wetu Yesu Kristo aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani atuondolee hofu na mashaka, na sisi sote tuungane kwa pamoja kurudi kwake yeye kwa utulivu kabisa, ili atuondolee mashaka na hofu tulio nayo, atufinyange na kututengeneza, ndipo atutume kwenda kulijenga kanisa lake. Wenzetu wa kanisa la Roman Catholic wana chorus yao wanaimba, mimi inanigusa sana. Ninapomalizia basi tumalize kwa kuimba chorus hii inayosema: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Mwokozi wetu Yesu Kristo, uliyewatuma wazee wetu miaka 125 iliyopita, unatutuma na sisi katika kazi ile ile. Wenzetu walifanya kwa bidii bila kuchoka na kukata tamaa, hata kama mazingira yao yalikuwa magumu kwa kiasi gani, lakini walikuruhusu ukaitengeneza mioyo yao, walikuruhusu ukawavika nguvu na ujasiri, nao wakaitenda kazi yako kwa ukamilifu. Tazama, unatutuma tena sisi tulioko hapa leo. Unatutuma kwa ajili ya utume huu mkuu, utume huu mtakatifu. Tunakuomba utusaidie. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. E Bwana, ahadi uliotupa katika neno lako kwamba utakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari, usituache. Tuongoze, tutangulie, tufinyange, utupe nguvu tuweze kuitenda kazi yako kwa ukamilifu. Wewe uliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.